Ukiambia mwanamke ni kama maji, ndio uogope sana. Ogope sana kwa sababu maji ni kitu ambacho kinaweza kikaa kwenye shape ya aina yoyote. Ukiaweka kwenye kikombe maji yanaweza kuwa kwenye shape ya kikombe. Ukiaweka kwenye sahani yanaweza kaa kwenye shape ya sahani. Hivyo hivyo na mwanamke. Mwanamke ni kiumbe ambaye anaweza kuishi na mwanaume mwenye tabia yoyote na kareflect mazingira kabisa. Ndio maana mwanamke anaweza kaishi na mchungaji. Huyo mwanamke alikuwa ameolewa na mwanaume ambaye ni mnywa pombe, anaweza kaishi na mwanaume ambaye ni ostazi. Huyo mwanamke ambaye ni ostazi anaweza kaishi na mwanaume ambaye anakunywa pombe, analewa, anavuta mabangi na maisha kaendelea tu. Huyo mwanamke anaweza kaishi sehemu yoyote ambayo wewe huitarajia kuishi mwanaume. Lakini mwanaume unaweza kuishi vile. Kwa mwanamke ni kama maji, anaweza kaishi mazingira yoyote na kaishi na mtu mwenye tabia yoyote na akavumilia miaka yote mpaka kazaa watoto akafanya chochote, lakini akafanya kila kitu yani. Ogopa sana kiumbe ambaye anaitwa mwanamke, sababu ni mtu ambaye anabadilika shape yake kulingana na sehemu utakapomweka. Hivyo hivyo na wanawake tunavyoishi nao. Anaweza kama mwanamke akawa mwema sana mwanzo, lakini ukamtengeneza kama mwanamke ambaye ni mbaya zaidi bila yeye kujua. Yaani ukamtengeneza vizuri sana akawa mwanamke mbaya sana. Ogopa sana kiumbe ambaye anaitwa mwanamke. Ogopa.